Jina langu naitwa Amina Ntomola ambaye ni mkurugenzi wa duka la nguo za watoto Abby Kids Fashion, lakini pia ndo founder wa Rich Woman Forever, Rich Woman Event. Labda kwa kidogo nielezee maana halisi ya Rich Woman Forever. Rich Woman Forever tunamzungumzia mwanamke yeyote ambaye anapambana ili kuweza kufikia malengo yake. Kwa hiyo haijalishi wewe ni dada wa kazi, mama ntilie, mtu yoyote yule ambaye anapambana lakini mwisho wa siku anataka kufika malengo yake, sisi tunamuita kama Rich Woman Forever. Awe mfanyabiashara mdogo, mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara wa kati, na yoyote yule ambaye ni mwanamke au hata kama hauna biashara lakini unatamani kuweza kupambana ili kuweza kufika sehemu fulani, basi sisi tunakuita Rich Woman Forever. Tumeanzisha Rich Woman Event kwa lengo la kutoa elimu kwa wajasiriamali au wakina mama ambao wana ndoto za kuweza kufika mbali, ili basi tuwe tunawapa elimu kupitia watu waliofanikiwa zaidi yetu, lakini pia watu mbalimbali ambao wenye ujuzi mbalimbali ambao unaweza kutubadilisha kitaswira, kimtizamo au kiakili, ili mwisho wa siku tuweze kupambana na kufikia malengo yetu.
Nimehamasika zaidi kwa sababu inanifanya mimi mama nione wepesi na nione ni kawaida kuwajibika kwa namna yoyote ile. Ninaweza kufanya kazi yoyote, ninaweza kuongoza kitu chochote, umenielewa? Kwa hiyo kama Veronica Shipangapole ambaye leo niko hapa, nawaambia kabisa wale ambao wamekosa leo kushiriki wajitahidi next time waweze kuja kushiriki, kwa sababu tunavotoka tutoki bure. Kama mnaona kuna mafacilitator wengi, kina MC Pilipili, kina MC Luvanda, Mr Brand, watu wa software kama pale tumewaona, namna gani tunaweza kumanage biashara zetu kwa kisasa zaidi ili tuweze kusogea, kwa sababu kila kitu sasa hivi kipo katika utandawazi. Kwa hiyo hii itatuwezesha sisi wamama ambao tuko vijijini na mjini kufanya kazi kisasa zaidi ili tuweze kufikiana. Kama tunavyoona hali halisi ya sasa hivi ilivyo, vitu vingi vipo katika online, naita platform, I don't know. Ila kila kitu kipo katika mfumo wa kisasa zaidi. Kwa hiyo kina mama wengi tunafeli kusogea kwa sababu aidha elimu inakuwa ni ndogo au uoga, kwa sababu kila kitu kufanya sio lazima uwe na elimu kubwa, lakini kujua unachokifanya na kukipenda, hicho ni kitu kubwa zaidi. Utakipendaje sasa? Ndio tunakuja kwenye Rich Woman Forever. Lazima uwe rich kabla haujasogea. Jione kwamba wewe una nafasi.
Kwa kupitia sura ya mwanamke jasiri, sura ya mwanamke ambaye tunaamini hata awe wa kiwango kikubwa au kiwango kidogo, safari ya maisha kibiashara anaweza akasimama na akawa tajiri. So tunaamini Rich Woman Forever inawezekana, na safari ya Rich Woman Event ni ndefu sana. Nimejitolea, nimedhamini kwa sababu naamini kila mmoja wetu ni tajiri. Pia nawashukuru watu wote ambao wameshiriki katika kusaidia kusupport event hii, marafiki, wageni wahalikwa, wako wengi sana, siwezi kuwataja. Naweza nikasema tu, siwezi kuwataja nikawamaliza wote, lakini niseme tu niwashukuru na timu nzima ya Rich Woman Event. Mungu awabariki. Hii ni safari ambayo hitimisho lake ni ndefu sana. Nasema asante sana. Na zawadi nyingine ambayo nimewaandalia ni wimbo mzuri sana ambao niliuchora kwa taswira ya mwanamke fukara.
Tunashukuru kwamba ameweza kutuinua wakina mama katika namna moja au nyingine, kwani mitaji si pesa, bali hata neno linaweza likamuinua mtu. Wanawake wengi wanaweza pale wakiwezeshwa au wakionyeshwa njia ya kuweza kuendelea kufanya biashara zao. Na mimi nimekuwa mmojawapo wa kunufaika na eventi hii, kwa hiyo nawasihi wanawake na wadada wengine wote waliopo majumbani, kwa kuwa hii itarushwa live, waweze kujisikilizia vitu tulivyovipata na next time waweze kuhudhuria event ijayo.
Tumesikia kuna elimu ambayo inatolewa mwanzo, labda ulikuwa una hiyo elimu, ni elimu gani ambayo umeipata toka umeingia katika hichi chama?
Okay, elimu imetolewa mbalimbali jinsi ya utunzaji fedha pale unapofanya biashara yako ukapata faida na uweze kuendeleza ile faida yako ingie katika mtaji, mtaji uendelee kuwa mkubwa, jinsi ya kusave. Kuna watu wa software pia wametuelezea jinsi ya kuweza kutunza hizo faida.
Katika hiyo network, naomba nimwambie mtu yoyote anayenisikiliza sasa hivi anielewe. Unaweza ukawa na biashara tatu, Unapokuwa na biashara tatu au nne, zote huwezi kuzifanya peke yako. Unaangalia ile moja ambayo unaimudu na nyingine unaweza ukawapa watu wengine na wakakupa feedback. Mafanikio yanakuja kwa namna hiyo, kwa sababu maisha ya biashara tunategemea kupata wakati wowote. Lakini je, wale wanaotupatia wako tayari kutupatia? Hapana. Lakini mimi nataka kusema kwamba endapo utatengeneza network ya kuwashirikisha wenzako utapata. Mimi sina mengi ya kusema na washukuru Magari Mazuri TZ na Abi kwa kuweza kunifanya kuwa mtu wao na kuweza kujifunza pia kutoka kwao, kwa watu ambao wamewaalika mahali hapa. Nitajifunza mambo mengi na nitakuwa mjumbe wao kwa jamii nyingine. Naomba niwashukuru sana waandishi wa habari.